Waswahili walisema kwamba kijiji kisicho na wazee hilo ni genge la wahuni, na haya yote yamekuja kujidhihirisha leo kutoka Kilwa, sehemu ambayo imekuwa ikisifika kuwa na vivutio vingi vya utalii, kikiwemo kijiji kimoja ambacho leo kinaingia kwenye vivutio vya utalii. Najua kijiji hichi kitakushangaza sana kwa sababu tu ya utaratibu wao ambao umewekwa na wazee, kwamba ndani ya kijiji hichi huruhusiwi kabisa kuuza pombe. Kama yalikustaajabu ya Katari, basi leo njoo uyaone ya kijiji hichi kutoka wilayani Kilwa. Kijiji hichi kinafahamika kwa jina la Songo Manara. Ni kijiji ambacho kinapatikana wilayani Kilwa. Ni kijiji ambacho utamaduni wake umewashangaza watu wengi zaidi, na hiyo ndio imekuwa ikiwavutia watu kama ndo kivutio kikubwa pia cha utalii kwenye kijiji hichi, juu ya utamaduni wao kwamba huruhusiwi kabisa ndani ya kijiji hichi kufanya biashara yoyote inayohusisha na pombe. Na huu ni utamaduni ambao uliwekwa tangu karne ya 10, miaka 700 iliyopita, na ndio maana mwanzo nilikwambia kijiji bila wazee hilo ni genge la wahuni. Najua utashangaa sana, watu wanawezaje kuishi ndani ya kijiji hichi bila kupiga kamnyweso, bila kupata kinywaji chochote? Yaani nazungumzia swala la pombe, kwa sababu kama pombe haiuzwi ndani ya kijiji hichi, sasa wanakijiji watapata vipi kamnyweso? Basi taratibu ya wazee iliyowekwa inasema kwamba huruhusiwi kabisa kuuza pombe ndani ya kijiji hichi, ila unaruhusiwa kwenda kunywa nje na kijiji hichi, lakini pia huruhusiwi kuonekana ukiwa umelewa. Inawezekana utashangaa ukajiuliza, haya yote yanapatikana Tanzania? Basi huo ndo ukweli wenyewe. Ndani ya kijiji hichi mambo yake yamewashangaza watu wengi, likiwemo jambo hili kwamba huruhusiwi kabisa kuonekana umelewa ama kuonekana ukifanya biashara ya pombe. Na kiukweli toka utaratibu huu uwekwe, haijawahi kutokea wala kuonekana mtu anafanya biashara ya pombe, na hata ikitokea mtu amelewa ni mara moja mara moja sana. Hivyo wazee wanamuita chemba, wanamuonya na wanamkanya kabisa. Na sio kwamba watu hawaruhusiwi kunywa, ila ukionekana umelewa utatueleza ama utawaeleza wazee pombe uliokunywa umeipata wapi, umekunywa kutoka sehemu gani. Hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wote ambao wamehusika kuhakikisha kwamba unapata pombe. Na hata pia kama ukipata nafasi ya kwenda kunywa nje ya kijiji chako, basi unaporudi zingatia sana. Rudi kimya kimya, kajifungie ndani kwako, kalale hadi kesho asubuhi pombe yako itakapokwisha. Yani hutakiwi kabisa kuonekana mtaani ukiwa umelewa. Na huu ni utaratibu ambao umeonekana kuwavutia watu wengi, yani kimekuwa ni kivutio cha watalii. Watu wengi wamekuwa wakienda sehemu hii kujishuhudia ama kusimuliwa yale yote wanayoambiwa juu ya kijiji hichi kwamba ni marufuku kabisa kuonekana swala la pombe ndani ya kijiji hichi. Inawezekana utajiuliza sana, je, kijiji hichi watawezaje kuwa control watu wote ndani ya kijiji pasipo kunywa pombe? Basi nikuhabarishe jambo moja. Kijiji hichi kina watu takribani 480 tu, hivyo kuwa control watu hawa wala haiwezi kuleta shida, na wao wenyewe wanatambuana. Kama ukinywa, basi taarifa hizi zitafika eneo husika kwenye uongozi wa serikali, unapelekwa kwa wazee. Wazee wakikaa na wewe, aisee, utakiona cha mtema kuni. Kwa mwaka 2023 mapema sana kwenye video ya kwanza tu, hichi ndicho ambacho nimekuhabarisha kuhusiana na kijiji hichi ambacho kinapatikana wilayani Kilwa. Huruhusiwi kabisa kuonekana ukiuza pombe ama huruhusiwi kabisa kuonekana ukiwa umelewa mtaani. Kama unahitaji kunywa, basi katafute sehemu nyingine ambayo itakufanya unywe urewe ujigaragaze. Lakini unapoingia tu ndani ya kijiji hichi, zingatia sana, usionekane kama umelewa wala usipige kelele zako zozote za ulevi. I say, kama uliyestaajabu ya Katari kwenye kombe la dunia kwamba hauruhusiwi kuonekana ukiuza pombe au kunywa pombe, basi leo njoo yatazame haya yote yaliyopatikana kwenye kijiji cha Songo Mnara wilayani Kilwa. Ni utamaduni ambao ulikuwepo miaka 700 iliyopita. Asante, usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine.